Vipi wanachuoni wanachukulia hukumu ya kuingia kwenye mabunge kama haya? Hapa tukiangalia uhalisia wa kauli za wanachuoni, kuna ambao wamegawanyika katika hawa wanachuoni wetu wa Ahlusunna ndio tunazungumza.
Ndio.
Katika masala haya wanasema kweli haifai, na kuna wengine wanasema haifai kuingia mutlaka, haifai kabisa.
Subhanallah.
Ukiingia wewe utakwenda kufanya ushirikina huko.
Subhanallah.
Unaona eh? Na ukiangalia kweli, kwa sababu unakwenda kujisuta mwenyewe. Ukiingia wewe ni mbunge, siku ya kwanza waanza kuapishwa kwa jina la Jamhuri, alafu umeshika na msahafu na kusuta sasa kwamba mimi nitatii mamlaka yote yaliyokuwepo hapa na sheria za nchi.
Kwa jina la Jamhuri. Yaani huku unasema kile ambacho kiko kinyume na ule msahafu.
Unaona? Kinyume. Sasa kuna namna ya unafiki unaujenga hapa.
Ndio.
Kile unachokiamini wewe sicho hicho unacho. Ndio watu wakasema do hii itakuwa ni adhabu kali, haifai, haifai.
Kisema.
Kuna wengine wamesema kutokana na uhalisia kwamba ndio tumefaradhishiwa katika nchi zetu hizi mambo ya demokrasi, kwa sababu hata ukiangalia katiba nyingi za ulimwengu isipokuwa zile za kifalme zataja kabisa, unaona nchi hii itaendeshwa kwa misingi ya demokrasi.
Ndio. Kabisa.
Halafu pia katika kupiga vita dini, nchi inaambiwa hii ni ya sekula, kwamba haitambui kabisa swala la dini.
Masala ya dini kama Tanzania hii.
Halafu jingine katika kudhibiti, sasa ndo tutashangaa hii demokrasi gani, kwamba huruhusiwi nani katika demokrasi ambao kuwe na vyama vingi vya kisiasa, uwe una uhuru, lakini wameweka kipengele, nimesahau kinukuu kwenye katiba, kwamba hutoruhusiwa kuanzisha chama chenye mrengo wa kidini.
Ndio. Wakati inaruhusiwa vyama.
Vyama vyaruhusiwa, na hao waliotuletea hili huko kwao vipo vyama vya dini.
Lakini waliota katiba.
Mfano Ujerumani. Ujerumani kuna chama kinaitwa Christian nini sijui Party, ambao wana uhusiano mkubwa na Chadema.
Ndio.
Ndio utakuta viongozi wa Chadema mara kwa mara waenda kule.
Wanakwenda Ujerumani.
Sasa hawa walioiasisi hii sera ya demokrasi, mbona huku kwetu watufunga?
Huku haipo lakini kule inatambulika.
Kule ipo. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa misingi hii ndio wale wanachuoni wa mwanzo wamesema haifai kabisa. Sasa wengine wanasema wametumia kaida ya irtikabu akhafu dararaini au kaida tu maslaha,
Ndio.
kwamba sasa kama sisi hatuendi kabisa kule ndani ya mabunge kutaletwa shari nyingi. Sasa angalau kuwe na watu wenye uelewa Waislamu uende wakazuie hizo shari, tupate shari nafuu.
Na zitakuwa zitakabiliana na sisi. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na hii ni kauli za wanachuoni wakubwa, tusione kwamba eti haya maneno yameletwa na wanaharakati au maikhwani wanaingia. Katika wanachuoni wakubwa waliohalalisha hili kwa msingi huu ni mwanachuoni Sheikh Muhammad Nasir Din Al-Albani.
Ndio.
Kama ikiwa si kama ameruhusu hivi hivi, lengo liwe kama mnakwenda kuzuia shari.
Ndio.
Hivyo hivyo Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen kazungumza hivyo, na kuna wanachuoni wengi wameona kwamba kwa hali kama hii inafaa. Ila sisi msimamo wetu tumeshika ule msimamo wa kwamba haifai. Na hii hasa kutokana na hali iliyojitokeza huko nyuma, kulikuwa na uhasama mkubwa wa vyama na huko mpaka leo.
Kabisa.
Lakini kipindi kile ilipokuwa chama cha Kafu kikanasibishwa na Waislamu, ikawa vita vikubwa sana.
Ilikuwa balaa sana.
Sasa ndani ya safu yetu kawa kuna watu wanajinasibisha na Kafu, wengine wajini, ukaanza zile chokochoko na fitna zikaingia. Tukaona maslaha yetu sisi tuwe kama askari polisi. Polisi huwa haruhusiwi kuingia kwenye siasa, au wale watendaji wakubwa wa nchi hawaruhusiwi kwenye kuingia.
Siasa au mtumishi. Ndio.
Kwa hiyo hii ikawa ndio sera yetu mpaka na katiba yetu. Unaona, tumejishughulisha totally na kuelimisha. Tumegundua kwamba elimu ndiyo ambayo itaweza kuondoa matatizo yote haya. Unaona, wala hatuna haraka.
Kwa hiyo Shekhe, Muislamu hakatazwi kuja kwenye msimamo huu wa pili.
Sisi twasema ni ijtihadi ya wanachuoni, tofauti na hawa vijana wa kileo wanajiita masalafi, kwamba mtu akichukua moja ya rai ya hii masala ya ijtihadi, kwa mfano akasema mimi wacha nimfuate Sheikh Albani jua hili,
Niingie niwe mbunge.
wao ukiingia wakupa red card. Sisi twasema hatumkufurishi huyu mtu mpaka moyo wake uhalalishe yale aliyoyafanya, kwamba mimi ninakwenda kuingia bunge ni kwa sababu hizi sheria tutakazotunga bungeni ni bora kuliko sheria zilizomo ndani ya Qur'an.
Kabisa.
Huyo amekufuru, huyo kafiri.
Kafiri.
Lakini wewe ndio wasema mimi nakwenda kutafuta dhara nafuu. Unaona? Tutakwambia wewe bado Muislamu. Labda tukupe majina tu kwamba wewe mnafiki utakuwaje wewe hivi na nini, mnafiki wa matendo, sio mnafiki wa imani.
Maana kwa mwanasiasa.
Kwa hiyo sisi ndio maana utakuta kuna baadhi ya wanasuna wenzetu wamejiingiza kwenye mabalaa haya, lakini sisi hatujawapa red card kwamba hammo.
Kwamba hamu.
Unaona, tunayakemea, tunajaribu kuwaambia, lakini mtu akisema mimi nimechukua msimamo wa Sheikh Albani, unaona, basi ni jitihada hiyo inaitwa.
Ndio.
Kwa hiyo asiseme huyu ndugu yetu muulizaji kwamba eti mimi tufanyeje sasa tuingie. Msiingie.
Kwa msimamo wetu.
Kwa nini nyinyi kweli mnao uwezo wa elimu ya dini ya kwenda kupambana na nani? Bali mimi nakumbuka kuna marehemu Sheikh Mikdadi amemaliza Madina, aliingia na siasa hiyo hiyo kwamba mimi nakwenda kusaidia Waislamu.
Ndio. Asije akapotezwa huko huko.
Nikueleze kisa kilichotokea bungeni
Ndio.
wakati umeingia ugonjwa wa ukimwi. Unaona, kawa dunia yote imeingia balaa.
Ndio.
Yeye akasimama bungeni, wanamjua shekhe huyo.
Ndio.
Kwa nini sisi Tanzania tusiende tukachukua mfano wa baadhi ya nchi ambazo hazina ukimwi? Kwa sababu shekhe watu washamjua aelekea wapi bwana.
Safi kabisa. Asaidia.
Alivyokwenda kutaja Saudi Arabia alizomewa, yani bunge zima.
Kisha inna lillahi. Subhanallah.
Katumikia nani bunge miaka 5, katoka saa wallahi huwezi kupata chochote, utajidanganya.
Maana waliokuwa wengi.
Kafariki, Mungu amrehemu maskini.
Subhanallah.
Lakini sasa wangapi waliingia wameharibikiwa? Unakumbuka, angalia Algeria, walikamata wao bunge kwa wingi wa wanachama wa kile chama chao kile
Wanapotezwa huko. Subhanallah.
Jaba nini sijui anaita, ambao walifanya kampeni za juu kwa kutumia Uislamu.
Chama kikaingia.
Kikaingia, kilichukua hata wiki 2.
Subhanallah.
Pinduliwa pindu, tiwa ndani, jeshi limekamata.
Subhanallah.
Kwa hiyo ni kujidanganya. Unaona?
Kwa maana kwa nguvu zetu hatuwezi.
Wameingia baadhi ya nchi, kwa mfano kama Kuwait pia kuna jumuiya, kuna chama cha Waislamu na nini, lakini athari zao ndogo sana. Ukishaingia kwenye mtego, kwenye uwanja wa mapambano ambapo misingi yake tayari imeshakuwa dhaifu au mibaya, mibovu, ni ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana.
Huwezi kwenda kubadilisha.
Tuombe Mola tuongoze katika njia iliyonyooka, tupate sulhu za kweli na amani, ndio kitu kikubwa sasa.
Amin, amin. Sahihi.
Unaona sasa demokrasi, tuliambiwa eti Kenya wameshapata demokrasi na katiba mpya, lakini vurugu zilizotokea na vifo kulinganisha na nchi yetu inayotuhumiwa kwamba haina demokrasi.
Mtihani. Haina demokrasi.
Si hapa ndio mahala pa kukimbilia watu wote, shekhe.
Kabisa.
Tuna Warundi, tuna Warwanda wamekimbia vita, tuna Wakongo wamekimbia vita. Kila nchi ikipata matatizo inakuja hapa.
Wanakimbilia Tanzania.
Haya, sasa kama hii ndio ubovu wa demokrasi, ndio vizuri basi.
Bora kheri.
Sasa demokrasi hii iliyokuwa Kenya kwamba mtu asema anavyotaka, hata matusi pia ni demokrasi.
Huo mtihani sasa.
Juzi wamemtukana mama yetu maskini, watumia ile ai nini sijui ile intelligence nini, wanatengeneza picha, naonekana ni mtu kweli sura yake, lakini huku wanamtia mara sura ya mnyama, mara sijui mwanamke mjamzito, mara matusi ya udhalili.
Kabisa. Wanatengeneza sana mitandao. Kabisa kabisa.
Kwa Wakenya na sheria za nchi yao ni jambo la sasa.
Wanafanya mpaka kwa viongozi wao.
Sasa kweli tutaendesha nchi katika hali namna hii?
Hapana.
Sikupenda kuingia sana huko kwenye mambo ya siasa, ilikuwa ni kumpa tu ubana kwamba hakunielewa sawa sawa.
Ndio.
Nafikiri sasa atakuwa amenielewa na.